Asante basi tena kwa mara nyingine. Shughuli yetu tukiwa hapa ni kuangalia tu maandiko, vitabu vinasemaje, Mwenyezi Mungu anasemaje juu yetu sisi. Na leo nimetaka nikupe hadithi fupi, na hadithi hii itakuwa ndo chanzo cha mafundisho na mtiririko wa mafundisho ambao tutakuwa tunaendeleza kwa kipindi tu ambacho tutakuwa tuko nacho. Na hadithi yangu itakuwa ni hii. Nataka tuangalie mtume mmoja katika ndugu zetu Waislamu. Wako na mtume wao anaitwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ukimtaja lazima useme hivyo, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Mtume huyu wa Uislamu alikuwa anaitwa Muhammadi. Muhammadi inaaminika kutoka kwa vitabu vya historia kwamba alizaliwa mwaka wa 570 baada ya Yesu tayari kwamba amekuwa ulimwenguni. Na alipozaliwa huyu kijana hakuweza kupata malezi ya baba na mama, sababu baba alimwacha, baba aliaga akiwa tayari huyu bado ni mtoto wa matumboni, na baada pia ya muda mchache mama akaaga. Kwa hivyo huyu kijana akalelewa na babu yake Abu Mutalib. Sasa Abu Mutalib zamani zile alikuwa kafiri, mtu ambaye hakuwa na dini, alikuwa ni mtu wa kuomba masanamu. Unaposoma kitabu hichi ambacho kimeandikwa na huyu Kadhi Sheikh Abdallah Saleh Farsy wa Zanzibar, ambacho ni maisha ya Nabii Muhammad, kinaelezea kwa nini nasema kwamba yule mzee alikoko ni kafiri. Unaposoma ukurasa wake wa 5 anasema pale pale alfajiri alipodhihiri alipozaliwa mtume alikwenda kumwita babu yake kuja kwa kumwona mjukuu wake. Babu yule alifurahi sana na kumfunika maguo, tena akajikongoja naye hadi akaenda naye Alkaaba. Unapoendelea kusoma katika utangulizi wa sura ya Alfai, sura ya 105, ukurasa wake ni wa 946, utakuta kwamba katika ile Alkaaba ambayo mtume alienda akaombewa, yani anaenda kuwekwa wakfu, ile Alkaaba ilikuwa imezungukwa na miungu 360. Tena kukawa kuna mungu mkubwa kati ya wale miungu, wale wengine walikuwa ni vidogo vidogo, lakini katikati kuna mungu mkubwa alikuwa anaitwa Hubal. Sasa swali tunajiuliza, katika wale miungu 360 alikuwa kwa anaitwa wakfu kwa mungu gani huyu mtume wetu Muhammad? Ndugu zangu Waislamu, ni mungu gani aliyempokea? Ama ni mungu gani alikuwa anasikia zile dua za babu yake mtume Abu Mutalib? Si hayo tu, baada ya kwamba sasa amezaliwa, amewekwa wakfu katika ile miungu, aliendelea kukua na akawa mtu mzima. Alipotimu umri wa miaka 25, vitabu vinasema aliweza kuoa binti Bibi Hadija. Wakati ule alikuwa ni mwanamke wa miaka 45. Mtume yuko na miaka 25, yeye yuko na miaka 45. Tayari alikuwa ni mwachwa huru, alikuwa ni mtu ambaye amepewa talaka, ameachwa na wanaume. Mtume Muhammad akamuoa. Baada ya kipindi kile kile, baada ya kumuoa pia, Mtume Muhammad aliazimia Kuenda mapangoni kufanya ibada mapangoni. Na katika kule mapangoni kuna mambo fulani yalitokea. Inasemekana kwamba alipokuwa kule pangoni kuna kiumbe alikuja, kiumbe, na akaja kwa Muhammadi, akaja akamshika koo, anaminya, anataka sijui kama ni kumnyonga ama alikuwa ameazimia kumuua, lakini anamwambia maneno haya, ikra bismi rabbika, anamwambia soma kwa jina la Mwenyezi Mola wako, soma. Mtume anasema mimi sijui kusoma. Akamwambia soma kwa jina la Mola wako. Yule kiumbe amemshika koo Mtume. Sasa baada ya kutoka kule pangoni, Muhammadi akaja na historia akasema kwamba alipokuwa pangoni alitokelezewa na Jibril. Lakini habari hizi za kwamba aliyemtokelezea alikuwa ni Jibril zilikuja na Waraka bin Naufal. Lakini mtume mwenyewe alipokuwa kule alisema, nahofia nafsi yangu mimi kuchezewa na mashetani. Lakini alipotoka pangoni alikuja kumwelezea mkewe yale yaliyokuwa yametokea kule pangoni, na akashikwa na homa, akawa anatetemeka na weweseka, karibu anataka kuuawa, anataka kufa. Mke akamwambia, basi usiwe na wasiwasi, shetani hawezi kukutokelezea mtu mzuri kama wewe. Kwa hivyo akamwacha pale. Bibi Hadija akakimbia kwa yule Waraka bin Naufal aliyekuwa mjomba wake. Alipofika kwa mjomba akamwelezea yale yaliyotendeka. Waraka alikuwa ni mtu wa dini ya Kimasihi, alikuwa Mkristo. Kwa hivyo alipofika kule akamhadithia, akamwambia hapana, wewe huwezi chezewa na mashetani. Huyo aliyekutokelezea huyo kiumbe yamkini ni Malaika Jibril. Malaika Jibril Waraka ndio anayesema, si kwamba eti mtume alio, hapana. Waraka bin Naufal ndio anakuja na hadithi ya kwamba aliyekutokelezea alikoko ni Jibril. Waraka hakuwa Waraka. Na kutoka siku ile ndio mtume akashikilia kwamba aliyemtokelezea alikoko ni Jibril, ambapo sivyo. Tuachane na hayo. Lakini pia sasa Mtume Muhammad baada ya kwamba sasa ametoka kule pangoni na amekuja sasa, ameambiwa sasa huo atapata utume, amebashiriwa utume, atapata utume. Mambo fulani sasa yalitokea. Na ndio hapa sasa nataka wewe kama Mkristo ujihadhari. Aliyokuja nayo Nabii Muhammad sasa yakawa ni mashaka. Kwa mfano, Muhammad anakuja na mambo haya. Unaposoma vitabu, nitasoma hii Qur'an. Nitaisoma hii kitabu ya Qur'an, nitaisoma yale aliyokuja nayo Nabii Muhammad, na pia nitayasoma yale ambayo yako katika Biblia takatifu. Sasa nianze na yale ambayo yalikuwa yako kwa Biblia, kwa sababu haya yalikuwa tayari yametangulia. Mtume Muhammad alipokuja, alipozaliwa, alikuta Biblia ipo, alikuta Taurati ipo, alikuta na Injili pia ipo. Sasa Biblia lilikuwa linasemaje? Tusome katika kitabu cha Mathayo 3:17. Basi sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ambaye ninapendezwa naye. Huyu ni mwanangu mpendwa ambaye ninapendezwa naye. Hii ni sauti kutoka mbinguni. Sitakomea hapo. Yohana 17. Yohana 17. Yohana 17 pia inasema hivi. Kuna maneno haya ambayo nataka pia uyasikilize kabla nikupeleke tu kwenye Qur'an. Inasemaje? Yohana 17 inasema hivi. Nasoma haya maandiko katika jina la Yesu. Baada ya Yesu kusema haya, alitazama kuelekea kule mbinguni, akawaombea na kusema, Baba, saa imewadia, Umtukuze mwana ili mwanao naye apate kukutukuza wewe. Sasa Baba ametoa sauti akasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Yesu naye anasema umtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze wewe. Kwa hivyo Mungu ana mwana. Sasa sikiliza vihoja ambavyo Mtume Muhammad alikuja navyo. Ukisoma hichi kitabu hii Qur'an, usome sura ya 6, sura yake ni ya 6. Kuna maneno ambayo nimeyashangaa sana. Sura ya 6 aya yake ya 101. Sura ya 6 aya ya 101. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkikanaje awe na mwana hali hana mke? Sikiliza hayo maneno ambayo Mtume Muhammad anakuja naye. Anasema huyo Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inawezekanaje basi awe na mwana na hana mke? Subhanallah. Yaani hivi Mungu kuwa na mwana ni lazima awe na mke. Kwa hivyo kama hana mke hana mwana. Sasa Qur'an inasema inawezekanaje awe na mwana na ilhali hana mke? Hey! Ningekuwa Mwarabu ningesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ili awe na mwana lazima awe na mke. Kwa hivyo Waislamu wote wanaamini kwamba Yesu siyo mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hana mke. Sikiliza tena aya hii, Sura Tauba, sura ya 9 aya yake ya 30 nafikiria kama tutakuwa sijakosea. Sura ya 9 aya yake ya 30 inasema hivi: na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo maneno wayasemayo kwa vinywa vyao, basi samani, pasi na kuyapima, wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize. Waangamizwe namna gani hawa? Sikiliza haya maneno. Eti Mungu, kwa sababu Wakristo wanasema kwamba Mungu ana mwana. Qur'ani inasema Wakristo waangamizwe kwa sababu wanasema Mungu ana mwana, na Mungu kuwa na mwana lazima awe na mke. Jamani, sasa aliyokuja nayo huyu mtume punde baada ya kutoka pangoni alikuwa ndo haya, na alikoko lengo lake alikuwa anapinga Ukristo, anapinga maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu amesema huyu ni mwanangu mpendwa, yeye anasema Mungu hana mwana maana hana mke. Jamani, tafakari haya. Asante.